Choma petrol station, hatujakomoa petrol station, tumejikomoa sisi. Lakini kuna watu hapa wanaamka kufanya shughuli zao za kila siku. Kuna mtu ili ale ni lazima aende sokoni auze beseni la mchicha. Akishauza beseni la mchicha ananunua kilo 2 za mahindi, anasaga, anakula nyumbani kwake. Sasa huyu tutamfanyaje? Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Tulichukua hatua zote. Lakini mwenyekiti, kupitia mkutano wa Makambako, niwashukuru watu wa Njombe. Kuna watu walikuja pale Njombe wakafanya uchomaji wa matairi. Wananchi wakasema hapana, hawa watu huyu amechoma fulani. Wakaita polisi, polisi wakachukua hatua. Maana yangu ni nini? Ninyi wenyewe mko hapa. Usishangilie kuona Lady Fashion inachomwa. Maana itachomwa ya koke kesho. Kwa ninyi wenyewe sema huyu anayechoma haya matenki ni nani huyu? Sasa Njombe tuliwapata watu ambao sasa hapana. Nani huyu anayechoma tairi? Kuna mambo ya shabikia mpira, usishabikie vita. Shabikia mpira, shabikia siasa za CCM na Chadema, usishabikie ukosefu wa amani.